Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eidu Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum wa ghafara Allahu lana wa lakum. Leo ni siku adhim na ni siku ya Eid al-Fitri baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa pembeni yangu hapa, mimi leo nitakuwa sio msemaji. Namkaribisha mratibu ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania makao makuu Dodoma, lakini pia ni katibu wa Secretariat ya Baraza la Ulama Taifa, Alhaj Sheikh Swed Twaib Swed. Namkaribisha ili aweze kutoa kauli kwa sababu yeye leo ndo alikuwa mgeni rasmi katika Idi ambayo imeswaliwa katika uwanja wa Jamhuri na alikuwa ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana. Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza nashukuru maandalizi yote yamekwenda vizuri na shughuli zetu zimekwenda vizuri na swala ya Idi imeswaliwa vizuri kadiri Mwenyezi Mungu alivyokuwa ametujalia. Lakini pia niwajulishe kwamba kwa furaha ya leo tunafurahia mambo mengi, lakini mojawapo ni kula na kunywa baada ya kuwa tumezuiliwa kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Na furaha ya pili ni kwamba tunafutiwa madhambi yetu kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hizo lazima tufurahi, tusherekee, lakini tutumie muda huu kusherekea katika njia ya kheri na tuvae vizuri na tukaribishane na tuondoleane vinyongo kwa wale ambao wana vinyongo. Kwa hiyo Idi iliyoswaliwa hapa katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma ni Idi ambayo imeonyesha mfano. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimekufurahia ni ule umma ulivyofurika katika uwanja huu kiasi kwamba mpaka watu wengine wamekosa pa kuswalia, ikabidi waswalie kwenye ngazi za uwanja. Hii inaonyesha kwamba ni wingi wa kiasi gani. Lakini pia wameweza kufanya kukithirisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusali viwanjani, na hasa katika sikukuu hizi za Idi ambazo ni furaha na watu wote wahudhurie, kwa sababu angalia hata watu wengine wameruhusiwa kuhudhuria, na lao kama wangeweza kuingia msikitini wengine wasingeweza kuhudhuria kwa dharura za kisheria. Kwa hiyo hili pia limenifurahisha. Lakini jambo jingine ni utulivu na uvumilivu kwa hali ya hewa iliyokuwepo walioonyesha waumini mbele ya viongozi wao na maimamu wetu. Hili nalo limetufurahisha na nadhani Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atakuwa sasa huko aliko anafurahia, kwa sababu ndicho kitu anachokihubiri asubuhi na jioni: utulivu, maendeleo, amani, kushikamana na kuendeleza jambo la dini. Ama katika salamu ambazo nimezitoa pale uwanjani na ambazo sasa naendelea kuzisisitiza ni kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania aliyoitoa wakati anazungumza na vyombo vya habari tarehe 5 Machi 2026 akieleza maazimio ya mkutano wa Baraza la Ulama uliofanyika tarehe 4 Machi 2026. Miongoni mwa mambo walioyajadili pamoja na mambo mengine, lakini walijadili juu ya kauli na taarifa zinazotolewa katika vyombo mbalimbali, yani tuseme katika vyombo vya media, tunaposema mitandao ya kijamii, ambavyo kuna baadhi ya kundi au kuna makundi yamejitengeneza yanakashfu na kutukana Uislamu, yanakashfu na kuitukana dini ya Kiislamu, yanakashfu na kuwabeza Waislamu, lakini pia yanamkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuikashifu na kuibeza Qur'an tukufu. Hili jambo Mheshimiwa Mufti ametueleza kwamba baada ya Baraza la Ulama kujadiliana na kufanya uchunguzi wa kina, wamegundua hiki ni kikundi maalum kwa ajili ya kuwavuruga Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo Mufti amesisitiza kwamba tushikamane, tusiujibizane, tusiwajibu hawa watu, kwa sababu huu ni mpango maalum. Mkijibizana na wao, maana yake ndipo mnatengeneza uchochoro wa kuvurugana hapa Tanzania. Mnafahamu kwamba Waislamu tumetafutwa kwa muda mrefu sana. Yaani maisha yote Muislamu anasakwa na namna yoyote anayotakiwa kufanyiwa. Na mimi sio msemaji wenu, lakini mjue nyinyi mnasema wenyewe. Mtakuwa mnaangalia mataifa mbalimbali, mtakuwa mnaangalia watu walioangamia kwa sababu ya masuala ya dini, na hapa kitu hicho kinatengenezwa na tunatafutwa kwa njia yoyote ili tukosane na wasiokuwa Waislamu, ili ianze vita ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hali hii imejitengeneza, sio kwamba wasiokuwa Waislamu wameandaa hiki kitu. Hiki ni kitu wametengeneza watu wengine, kwa sababu hatujawahi kuwa na kitu cha namna hiyo, na wala wasiokuwa Waislamu hawezi kufanya kitu cha namna hii.
Taarifa imeeleza kabisa kwamba Baraza la Ulama limegundua kwamba hawa ni watu wa makusudi, wanataka watu tufarakane, alafu wapenyeze mambo yao ambayo hawajayatimiza mpaka sasa hivi kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar. Lakini pia Baraza la Ulama limepitia na kuona kwamba mgongano huu unaoendelea na haya maneno ya kukashifu yanayoendelea, hili kundi haliishii hapo, limeenda mpaka kwenye taasisi zetu wenyewe kwa wenyewe za Waislamu kwa Waislamu. Tunakashifiana, tunashtakiana. Na ukiangalia kitu ambacho mtu anapeleka mahakamani au anamshtaki mwenzie au anamchukia mwenzie, yani hakina hata mashiko wala hata hakina tatizo, lakini wamekishupalia na wanaamka asubuhi na jioni, kazi imekuwa ni hiyo. Hili ni moja ya kundi ambalo limetayarishwa kwa ajili na taasisi zetu zigongane zenyewe kwa zenyewe, na hasa upande wa BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ina mtandao mkubwa na ni ya muda mrefu. Kwa hiyo wanataka watu BAKWATA igongane na taasisi zingine ili kutokee vurugu, kitu ambacho Mufti na Baraza la Ulama nimesema pia tusijibizane nao. Tunayo majibu mengi sana ya kuwajibu wanaosema kwenye mitandao, lakini sio wakati wake, kwa sababu kujibizana kutaleta vurugu na kutaondoa mshikamano tulionao. Lakini kikundi hicho na mpango huu haujaishia hapo, umeingia ndani ya BAKWATA. Yaani unakuta Waislamu kwa Waislamu, viongozi kwa viongozi wanachukiana na kuwekeana fundo na kuharibiana shughuli zao. Kuna watu hawatambui nafasi za wenzao, kuna watu hawatambui jamii, kuna watu hawajui nafasi ya mwenzie, na wamesahau kwamba usipotambua nafasi ya mwenzio pia na nafasi yako haitatambuliwa. Kuna watu wameteuliwa na Mufti, kuna watu wamechaguliwa, kuna watu wameteuliwa na Baraza la Ulama, wote wanatakiwa waheshimiwe. Hivi vyombo tulivyo navyo na taasisi tulizonazo, ukianzia BAKWATA yenyewe tayari kuna utendaji. BAKWATA yenyewe, Baraza la Ulama ndo chombo cha juu, lakini humo kuna jumuiya za vijana, kuna jumuiya za akina mama, zote zitambuliwe. Lakini kuna vitu vingine vimetayarishwa humu katika kuimarisha umoja, ambazo ni umoja wa maimamu Tanzania, lakini liko jukwaa la maimamu na maduati Tanzania. Vyote hivyo viheshimike. Kwa upande wa hapa mkoa wa Dodoma, nimefurahi kwamba Mzee Ismaili Abdallah Daudi ambaye ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania pia amepewa nafasi ya kushauri na kusimamia Taawan, taasisi ya kimataifa kabisa ambayo iko dunia nzima, ambayo inaongozwa na Bi Zahara pamoja na Alhaji Hashim Kamugunda. Yeye ni mdhamini, lakini pia ndiye mlezi na mshauri mkuu wa UMATA ambayo sasa ni chombo kilichoanzishwa katika ofisi ya Mufti, lakini pia ndiye mshauri wa hiyo Taawan. Sasa ukiangalia mazingira yote hayo, hii yote ni kutafuta heshima, na huyu mzee wetu sisi lazima tuelewe kwamba ni miongoni mwa wazee ambao ni waasisi wa amani, utulivu katika nchi yetu, na Dodoma ndiye mtu tunayemtegemea kwa umri wake. Sisi tuliokuwa anafanya shughuli hizi, wengine tulikuwa tujazaliwa, lakini tumemkuta na ameendeleza shughuli hizi. Sasa ukiona watu wanabeza haya mambo, ukiona wanabeza, maana yake wanabeza watu wetu wazima, wanabeza viongozi wetu, wanabeza shughuli zetu za kidini. Hilo ni jambo limepangwa rasmi ili kutufuruga. Kwa hiyo tusijibizane, na ikitokea kujibu hoja basi jibu katika utaratibu uliokuwa mzuri. Baada ya kusema hayo, niwatakie kheri na baraka katika mapumziko ya Eid el-Fitri, lakini pia niwasihi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba endapo tungejua fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lau taalamuna ma fi fadhli Ramadhan atamannaitum an yakuna sana, lau tungejua fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tungetamani uwe mwaka mzima. Lakini Mwenyezi Mungu katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake akasema ili ufunge mwaka mzima, man swama Ramadhana imana wa itisaba thumma atba'u sita min Shawwal fakaannama swama dahar kullu. Yani ili uwe mwaka mzima, kama tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu tukaongeza sita miongoni mwa siku sita ndani ya Shawwal, basi utahesabiwa umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo kilio cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikamalizwa na maneno hayo kwamba mtu yote atakayefunga sita katika hii baada ya Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu atamlipa malipo ya mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Saidi Nuru Ali ambaye ni katibu mteule Wa UMATA ambao ni Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Dodoma. Kwa kweli nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Sheikh Swedi kwa kuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika ibada yetu hii ya swala ya Idi, na tunashukuru tumeweza kupata salamu nyingi kutoka kwa Mufti, salamu ambazo namna mbalimbali zilivyotufikia zinatuhusia kuwa na amani kati yetu sisi na dini zingine, lakini kati yetu sisi kwa sisi Waislamu katika nyanja tofauti tofauti na taasisi tofauti tofauti. Na huku kukithiri taasisi tofauti tofauti ndani ya dini moja kunakithirisha mahusiano mbalimbali tunayoweza kuyajenga. Kuna mahusiano tunayajenga kinasaba, kuna mahusiano ambayo tunayajenga kibiashara, lakini kuna mahusiano tunayoweza kuyajenga kupitia nyadhifa tulizopo, kupitia imamu na imamu wakapendana kwa kukutanishwa kwenye vikao, lakini ustadhi na ustadhi wakapendana kwa kukutanishwa kwenye vikao na wakajadili kujenga kitu kimoja. Sisi tunashukuru kwa usia huu ambao tumeupata kutoka kwa Mufti. Salamu hizi tuzifikishe kwa Mufti kwamba tumepokea ujumbe wako, salamu zako, na sisi kama Dodoma tutajitahidi kwa kumuomba Mungu dua mbalimbali na kufanya vikao mbalimbali kumuomba atudumishe katika haya uliotuhusia, lakini kumuomba pia akupe afya njema wewe, lakini ampe afya njema awali kabisa mama yetu Mama Samia ambaye ni rais wa taifa hili, na wewe mufti wetu, kadhalika ulama wote waliokaa taifa kwa ajili ya kutusimamia sisi katika majukumu yetu. Nitumie muda huu kushukuru nyote ambao mnatutazama na kutusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eidul Mubaraka, taqabbalallahu minna wa minkum.